Huru, hakuna alilazimishwa, na sisi tunaelekea kukubali hilo, tunaelekea kuliona ni sawa sawa. Na wapeni tu mfano wa kitu ambacho ni cha kawaida lakini kinatisha. Mnajua watu wangapi ambao mtu kazini na mke wa mtu, waliyadhu billah, na anawasiliana naye na wana mahusiano, anamwambia kwamba ukiachika nitakuoa, na mara nyingine anaachika kweli, kisha jamaa anamchukua. Hivyo visa hamvijui? Mbali na wale ambao walipoachika na huyu naye akaamua kwamba pia hamtaki, alimdanganya yule aliyoingilia nyumba ya watu mpaka mke akaachika, kisha yeye akamfanya ni mkewe. Hamwajui, wako wengi sampuli hiyo. Na hukumu ikoje? Uislamu umeweka ngome kwamba ukichokoza mke wa mtu ukazini naye kwa lengo la kuja kumuoa, akiachika kisheria ni haramu kumuoa. Yaani yule huwezi kumuoa tena wewe, hata ukimuoa ile sio ndoa, haijuzu tena kumuoa. Hurmatun abadiya, ni milele, wewe huwezi kumuoa yule uliozini naye na ni mke wa mtu. Haya, Waislamu wangapi wameshafanya vituko hivyo? Sasa tukiendelea kuyazungumza haya, mimbari za Kiislamu zikayazungumza haya, lazima watu waone kwamba tunawarejesha nyuma huko. Watu wako huru bwana. Sasa hivi mtu kuwa na nyumba ndogo, hamjaoana, hamna ndoa na mnaishi maisha ya kawaida, na baraka za kwamba watu wakiishi miaka 2 kwenda mbele tayari ni mume na mke, yatakuja kuwa ni mambo ya kawaida. Sasa hivi naviashiria kwa sababu Uislamu hautaki yafanyike, na yanapofanyika sio mambo ya kusimuliwa na kuhadithiwa na kusemwa, yakawa mpaka mambo ya kawaida. Tumesema katika taaluma za kisasa kuna kitu kinachoitwa taqa, energy, nishati.